Nataka kuita mzee wa kazi, mzee wa kazi ambaye anaitwa kaa ngumu kama Gumo. Mheshimiwa Gumo, karibu sana. Wacha aongee.
Viongozi wa Nyeri, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Fred Gumo kutoka Nairobi. Mlikuwa mnasikiaga kaa ngumu kama Gumo? Mmekaa ngumu. Mimi niko na jambo moja peke yake. Mnajua Rais Mwai Kibaki alikuwa anatoka wapi? Hapa Nyeri, si ndio? Na alikuwa na vice president wake wa kwanza alitoka kule Western, alikuwa anaitwa Wamalwa. Alipochukuliwa na Mungu, tukaweka mzee anaitwa Awori. Baadaye akaweka nani? Kalonzo. Hawa wote watatu, wote vice presidents watatu, alafu tukawa na prime minister ndio huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hawa watu wanne walipatia Mheshimiwa Kibaki heshima ama hapana? Walimpatia heshima
Kabisa.
Na Uhuru Kenyatta alipoingia akapatia huyu kijana wa wheelbarrow vice president. Amempatia heshima ama hapana? Amempatia heshima. Sasa kama mnakuwa na mtu ambaye hawezi kupatia heshima mkubwa wake, hawezi kupatia heshima mkubwa wake, na yeye Uhuru alimwamini kwa ile miaka 5, akampa yeye nafasi kuongoza mambo yote ya development. Badala ya kufanya hiyo kazi alifanya nini? Alifanya nini? Si alipora? Na ile mali yote alipora, si ndio saa hii anatupatupa kila pahali? Na huyu akipata, kama anaweza kupora namna hiyo akiwa tu deputy, na akipata ile yenyewe,
Atabeba nchi
atawapatia kweli?
Hapa.
Mkipatia huyo mtakuwa ni kama mmeingia kwa mdomo ya mamba.
Kabisa.
Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa Fred Ngumo. Mheshimiwa Sabina, tuthikiririe Mheshimiwa Sabina Maito wa County. Neguo. Neguo. Asante sana.